Mara baada ya kukisindikiza kikosi cha Young Africans ambacho kilikuwa na viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji ambao watakwenda kukipiga kule DR Congo kwenye mchezo mwingine wa marejeano dhidi ya TP Mazembe kule nchini Congo. Ni muda sasa wa kuwasikiliza na kuwashuhudia mashabiki wa Young Africans ambao wametoa pesa zao kwa ajili ya safari ya kuelekea kule Congo, kuhakikisha kwamba wanakwenda kuonyesha vibe Congo, lile vibe ambalo lilionyesha kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya TP Mazembe linahamia Congo. Wananchi wanakuambia shangwe sasa linahamia kule DR Congo. Ni mchezo mwingine wa marejeano, Young Africans akienda kuzisaka alama tatu na kujihakikishia kwamba anakaa katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa kundi ambalo sasa hivi anaongoza nyuma ya Monastir ambaye yuko nafasi ya pili, lakini Bamako nafasi ya tatu, TP Mazembe mwenyewe akiwa nafasi ya nne. Tayari ameshamalizana na wote hao home and away. Ni muda wa kwenda away kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe kule Kongo. Kama ambavyo unatazama, hili ni basi la Young Africans, pengine ndilo basi ambalo litawapeleka mashabiki kule Kongo. Kama umeshuhudia video na picha za wachezaji na interview mbalimbali ambazo zimefanyika pale airport kupitia wanahabari mbalimbali wa Ayoma Media, basi nikwambie tu tutakuhabarisha pia kutokea Kongo kwa mashabiki wa Young Africans, wachezaji na viongozi kwenye mchezo husika ambao utakwenda kuwakutanisha Young Africans pamoja na TP Mazembe. Kwenye mchezo wa kwanza Young Africans alifanikiwa kushinda goli 3-1 dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanarejea nyumbani ambapo ni nyumbani kwa kina Fiston Mayele, Moses Jesus Morocco pamoja na Tuisila Kisinda, lakini Juma Shabani Soda ya Pemba, Jose Romalisa huko ni nyumbani kwao. Wanarejea huko Young Africans kwenye mchezo marudiano. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Nini ambacho watakwenda kukifanya watu wenye ardhi yao ya Kongo? Karibu tuzungumze na shabiki wa Young Africans. Huyu bana amesafiri kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuianza safari kuelekea kule Kongo kwa ajili ya vibe hilo la mashabiki na shangwe hilo. Tusogeze kofia kidogo ili tukupate vizuri. Kwema kaka?
Kwema dada.
Mzima?
Mzima afya.
Kabisa?
Kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Leika Jimbwa, naibu katibu wa tawi la Yanga Airport Dodoma. Nimetoka Dodoma kwa ajili ya kuanzia safari hapa kwenda kuweka vibe Kongo.
Una uhakika vibe Kongo linakuwepo?
Yaani kule vibe Kongo la kutosha kwa sababu kuna mashabiki wa Yanga kutosha, kwa hiyo tutaungana nao. Kwa na imani kabisa ni vibe itakuwa vibe kubwa na vibe la kutosha. Kwa na imani kabisa tunaingia kifua mbele.
Kwenye miaka hivi ya karibuni hatujawapata mashabiki wa Young Africans ambao wanasafiri na timu kwenda kuishangilia timu yao. Ni kama mlikuwa mkisubiri kwa hamu mechi hii ya Kongo.
Ya ufuti tulikuwa tunaisubiri mechi kwa hamu kutokana na muda mrefu watu wakoja safiri, na sasa hivi tuna performance kubwa kwamba mashabiki tunatembea kifua mbele. Kwa hiyo ni hata kama kitokea kufungwa tumefungwa ni kwa kimchezo, lakini kwa sasa hivi yani sidhani kama kuna timu inaweza kaingia uwanjani ikasema kama nakwenda kuwafunga Yanga kirahisi rahisi. Hilo
Ulivyoona tu kwamba pale shangwe linahamia Kongo, nauli hii hapa, kila kitu kitakuwa hapa. Wewe ulijisikiaje kwanza?
Mimi nijisikia faraja kwamba kwa sababu mimi mechi zote za Yanga za kimataifa za nje ya nchi huwa nasafiri, hata kama klabu haijatoa gari, kwa huwa na bajeti zangu. Kwa mimi bajeti ya kwenda Kongo, mimi nilikuwa nishaandaa lazima niende Kongo. Hata kama klabu isingetoa basi, basi mimi tayari nilikuwa naweza kusafiri mwenyewe kwenda Kongo.
Ulikuwa ushajiandaa kwamba isingetoa basi ningesafiri.
Ningesafiri, yani kivyovyote vile ningesafiri.
Na nyingine pia ulisafiri Bamako, Monastir.
Aya, Bamako na Mosisi sijasafiri. Ila hii nisema hii lazima niende.
Lakini ulisema hii lazima ni Mnaongoza sasa hivi kwenye kundi lenu. Huko shangwe linaenda kuwa la namna gani mkihitaji tena kuendelea kuongoza kwa sababu kuna advantage hapa?
Yaani kule shangwe tunataka tukafanye shangwe la maana ili tupate nafasi ya kwanza, ili tuanzie mechi yetu ugenini tuje tumalizie nyumbani. Kwa hiyo hii ni mechi bado ni muhimu kwetu. Kwa hiyo tutakuwa tuna vibe la kutosha na ina imani tutakutana na wenzetu kule Kongomani na Watanzania ambao wako kule Kongo. Kwa hiyo na imani tutafanya vizuri na tutaweka shangwe la kutosha. Kwa hiyo wachezaji wajue kabisa wako nyumbani.
Namna ambavyo mnahamia Kongo, kuna wachezaji ambao wanatokea kule, mmepanga kwenda kuwa surprise mashabiki wa Kongo ambao hawaishabiki Young Africans, lakini wengine wa Young Africans.
Yaani na imani wa Kongomani asilimia kubwa sasa hivi wanashabikia Young Africans kwa ajili ya Mayele. Kwa hiyo imani kabisa watakuwa nyuma yetu kwa ajili ya kumsupport mchezaji wao. Na ndio maana hata amefanya mpaka Yanga imemfanya mpaka Mayele kaonekana tena kuitwa timu ya taifa. Kwa hiyo na imani wataendelea kwenda kumsupport mchezaji wao.
Wewe umetoka Dodoma wewe kuja mpaka hapa kwa ajili ya Young Africans. Kuna kitu kikubwa kinakupa ujasiri kwamba yes, naanza safari Dodoma, naenda Dar na naelekea Kongo?
Ya, ni mapenzi yangu na napata ujasiri, timu yangu nzuri na performance vizuri. Kwa hiyo na nina imani na mimi nikisafiri na natarajia matokeo aina yote. Kuna kufungwa, kuna sare, kuna draw. Kwa hiyo Of course nasafiri na timu, naenda kuangalia na mimi naenda kuenjoy. Kwa mfano sijafika Lubumbashi, nitafika Lubumbashi, nitapaona Lubumbashi, lakini huwezi kuaga unaenda Lubumbashi utauliza Lubumbashi unakufanya nini? Lakini naenda Lubumbashi kwa ajili ya Yanga, kwa hiyo niko comfortable.
Upo comfortable kabisa.
Yes, yeah.
Budget tumesema hii sio kikwazo kwangu.
Kwangu hii bajeti sio kikwazo kwangu.
Wananchi mkiwekewa mpunga wowote ama anayesema kwamba hii hela kubwa hii hivi zilikuja jezi hapa bei ikawa juu, lakini hamkulalamika.
Hatujalalamika kwa sababu
Ina maana gani? Nyinyi matajiri sana au?
sio matajiri sana, mahaba, kila kitu kinakwenda kibajeti. Ukiwa na bajeti, kila kitu ukiweka nia, basi na Mwenyezi Mungu anakifungulia. Kwa hiyo ni bajeti, unaweka bajeti yako kwamba inshallah sasa hivi tunaenda robo finali, tunaenda zetu Kongo. Robo finali tutaanzia wapi? Tutaanzia nje. Kwa hiyo tukitoka kwenye robo finali tunasubiri Jumatano wakipanga makundi, watu tunaanzia wapi? Basi unajipanga, unajua bila timu inaanzia wapi. Kama ni baada ya mwezi mmoja mashindano yanaanza, basi unajipanga. Hata ukiweka 10 10 kila siku, unajua gharama zangu milioni zinatimia, unasepa.
Zinatimia.
Ni mapenzi ya Yanga tu.
Yote mapenzi ya Yanga. Jana bana, baada ya watu kufuturu kupata iftari, tukaambiwa saa 1 Yanga up kuna tukio. Tumefuturu tumemaliza, chuma kimeongeza mwaka mwingine wa kuitumikia Young Africans. Wanasema bado yupo sana.
Bado yuko sana MUDATHIR, of course. Yuko sawa, yuko vizuri.
Baada ya kuona ile taarifa kwanza, kama shabiki ulipokeaje kwamba yes, kumbe viongozi wameliona?
Mimi kabla sijaona taarifa, kama wasingemuongezea mkataba bado ningekuwa mnyonge, pamoja uongozi ndio kwenye maamuzi. Lakini nimefurahi na nilifurahi na nilifurahi sana kwa sababu bwana mdogo ameingia kwa hali na mali, yani ameingia ni kwa nguvu zote. Sababu alikuwa na hamu na matarajio ya kuchezea Yanga miaka yote. Ila huko ajili yake mara ya kwanza alikuwa anambania. Lakini ameingia Yanga, amekuja kuchezea kumalizia mpira katika timu ambayo kwamba iko moyoni mwake. Kwa hiyo tumefurahi na tunapongeza uongozi na uendelee kuona baadhi ya wachezaji ambao bado wanahitajika na mashabiki na wana viwango vizuri, basi wawagee mikataba haraka ili kuondoa hizi changamoto zingine.
Mnamuita kiungo chuma.
Kiungo chuma, bendera chuma, mlingoti chuma.
Wanasema
Yes.
Wanasema kasaini mwenyewe, kakubali mwenyewe baada ya kusiona malumbano.
Wala hajalazimishwa.
Hajalazimika.
Mwenyewe naombeni karatasi mezani.
Wanasema maokoto yamezidi kuwa mazuri.
Mambo ni balaa. Nabi sio mchezo. Nabi sio mchezo.
Navi?
Sio mchezo.
Unawaambiaje mashabiki wengine wa Young Africans sasa mnaelekea Kongo?
Mimi mashabiki wa Yanga Africans ambao sisi ambao mnabaki mwelekee Kongo, tunaomba muendelee kuendelea kuisupport timu yetu kwa kuiombea dua na kushangilia sehemu mtapoangalia mpira. Na Wakongomani ambao mko Kongo, mashabiki wenzenu Tanzania, tunakuja kuweka vibe. Naenda kwa vibe la kutosha, na imani pale utakuwa Lubumbashi kutakuwa kuna ufunguzi wa tawi la Yanga pale. Yanga kwanza wakali wa Lubumbashi. Kwa hiyo imani tutafungua tawi pale Jumamosi, kitu kama hicho. Kwa hiyo tutajumuika na viongozi na sisi mashabiki wa Tanzania tutakuwa tushafika salama pale majaliwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutakuwa tutaendeleza vibe. Yeah.
Dodoma huko vipi? Walikuwa wanasemaje?
Dodoma mambo watu mengi yameingiliana. Unajua kila mtu ana shughuli zake. Kuna watu wengine wameajiriwa, kuna watu wengine tumejiajiri. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine hii wiki nzima kukaa nje ya kazi yake inakuwa ngumu. Wengi walipenda, walitamani kwenda, lakini tukutana na majukumu yao ya kikazi. Wengine watu wa serikalini. Kwa hiyo inakuwa ndio shida ndio hiyo. Lakini wengi walitamani kwenda.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, maneno ya shabiki wa Young Africans ambaye ametokea Dodoma, anakuambia kwamba ameanza safari Dodoma kuja Dar es Salaam na hapa anatarajia kuanza safari kuelekea kule DR Congo kwenye mchezo wa marejeano ambapo Young Africans atakwenda kumkabili TP Mazembe katika uwanja ambao utatoa matokeo yoyote yale. Aidha ni Young Africans aendelee kusalia katika nafasi ya kwanza au chochote kifanywe na TP Mazembe ambaye atakuwa nyumbani. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice, tutakuwa naye moja kwa moja kabisa.